Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo mengi yanafanyika ndani ya mkoa wetu. Wote ni mashahidi. Shule zinajengwa, barabara zinajengwa, miradi ya umeme, miradi ya maji, miradi ya afya na miundombinu mingine mingi kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Na kwa nini yote yanatokea? Ni kwa sababu wananchi wote tumeshikamana na viongozi kwenye kada zote, kama ni viongozi wa kijamii, wa kimila, wa kidini, wa kisiasa, kupeleka mkoa wetu mbele. Mimi ushauri wangu tu, tuimarishe zaidi mshikamano wetu, tudumishe zaidi mshikamano wetu, ili mkoa wetu uendelee kuwa tulivu na amani, na sekta zote ziweze kumgusa kila mtu na kila mwananchi aweze kuwa na amani kwenye kujiletea maendeleo na kufanya kazi.
Aidha, nikupongeze kwa kudumisha demokrasia katika mkoa wa Arusha. Wewe pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama umekuwa kioo chetu. Kwa sababu gani? Kwanza umekuwa ukitualika kwenye vikao vya kutoa ushauri tofauti tofauti na waheshimiwa. Nafikiri ulitoa maelekezo kile nani kilichopita, kikao kilichopita, kwamba tushirikishwe kwenye vikao vya DCC. Lakini mimi nipongeze halmashauri ya jiji la Arusha ambao waliweza kualika viongozi wa vyama vya siasa katika vikao hivyo. Mimi niombe hivi, wakuu wa wilaya wafuate maelekezo ya mkuu wa mkoa, wafuate nyayo zake kudumisha demokrasia. Hii ndiyo solidarity Mama Samia anayoitaka Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tunatoa ushauri wetu na ushauri wetu ni wa kujenga. Tunajenga nyumba moja, hakuna kugombea fito.
Lakini nilivyotazama maandalizi na fedha zilivyotolewa na utekelezaji, mimi nadhani niwapongeze sana. Pongeze sana RAS, wataalamu wetu, halmashauri zetu kwa utekelezaji wa miradi kulingana na fedha. Nilitazama fedha zimekuja hapa, zimefika hapa, zimefika hatua gani. Tunawapongeza sana kwa utekelezaji huu. Fedha zikitolewa zikakaa muda mrefu, kwanza zinapungua thamani yake, baadaye kilichokusudiwa kutekelezwa, kama vitu vimepanda sana kwa sababu fedha hazijatumika, basi hatutafikia kule tulikokusudia. Nilikuwa nawaomba sana wakurugenzi na wakuu wa idara na wote kabisa, na viongozi walioko, waheshimiwa wabunge, wenye viti wa chama tawala, wenye viti wa kanso, hasa wakurugenzi wetu na taasisi kama RUWASA, TANESCO na wapi, na waomba tujitahidi kukamilisha hii miradi, tujue imekwisha. Ikikaa muda mrefu tunapata matatizo, na ile kero iliyokusudiwa kuondolewa inaendelea kuwa kero.
Jana tulikuwa na kikao cha bodi ya barabara hapa, na yako mambo ambayo tulikubaliana kwamba tuwaambie wenzetu kwenye kamati ya ushauri ya mkoa kwamba ndiyo mambo mengine ya msingi. Mambo ni mengi tuliyojadiliana, lakini mambo machache ambayo tungependa na wenyewe wayajue. Sio kwa maana ya kujadiliana, ndio sababu tukayaleta mapema, lakini kwa taarifa mjue kwamba katika kikao cha jana kuna mambo machache ambayo tuliona na yenyewe tuyafikishe kwenu myajue, na mambo yenyewe ni haya yafuatayo. Kwanza, tuliona kwamba kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira na barabara, hususan katika maeneo ya uchimbaji wa moram. Wengi wanachimba moram kando kando ya barabara za lami. Ukipita barabara hii ya bypass, sehemu kubwa ya bypass kule mpaka unapokwenda kuungana Mtoni, maeneo ya Arusha DC na maeneo mengine, uchimbaji wa moram ni mkubwa sana, unaharibu barabara zetu. Lakini sehemu ya pili ni ujenzi wa nyumba kwenye mikondo ya maji, maeneo hayo hayo niliyoyataja. Lakini la tatu ni ujenzi wa nyumba za makazi kwenye kingo za mito. Haya yote yanafanyika katika eneo letu la mkoa wa Arusha, wilaya Halmashauri ya Arumeru, halmashauri ya Arusha, jiji la Arusha na maeneo mengine yote. Sasa tumeelekezana kwamba tunaohusika tuchukue hatua ya kudhibiti kwenye miradi yetu ya TANROADS, TARURA, AUSA na mambo mengine, tukazitumia hizo fedha kukamilisha miradi yetu. Na yale maeneo yenye changamoto, makelele mengi, barabara zipitiki, kitu gani, tukazifanyie kazi ili hizo kero tuziondoe sasa hivi. Na la mwisho tuliona kwamba mtandao wetu wa barabara zinazohitajika kutengenezwa.